Na kirasmi kushuhudia mambo ya Eldama Ravine. Mimi sitaongea kwa muda mrefu. Nataka tu niwakumbushe mawili matatu alafu nifunge, kwa sababu vile Majority Leader Mheshimiwa Ichung'wah ameeleza hapa, ameeleza kwa njia inayofaa na nadhani wengi wameelewa. Lakini wacha niseme hivi, mwaka wa Januari, mwaka wa 2022 Januari, tulikuwa hapa kwa barabara hapa hapa, si namna hiyo? Tulikuwa tumetekeleza kile tunaita earthquake. Mnakumbuka hiyo earthquake ya kutingiza nini ile serikali ingine na wale wengine wote, si namna hiyo? Tukamaliza, tukaenda kwa uchaguzi. Kenya Kwanza ikiongozwa na Ruto ilishinda ama haikushinda? Ilishinda ama haikushinda? Hiyo ilikuwa January 2022. Sasa nimerudi hapa tukiwa na wenzetu tena. Sasa ni June 2024. Leo sijakuja na earthquake ile, lakini nimekuja na jina la Maja. Nimekuja hapa kwa sababu wakati ule tulikuwa tunaunda coalition, lakini saa hii nimerudi hapa nikisema chama cha ANC na UDA tumeamua sasa tutakuwa chama kimoja. Yaani tushikane kabisa na Rais William Ruto ili tuimarishe nafasi yake ya kutekeleza kazi kwa Wakenya. Nataka sasa niwaambie mambo mawili. Mnakumbuka mimi pia nilikuwa waziri wa fedha. Katika nafasi ya Moi nilikuwa waziri wa fedha miaka 5. Kwa hiyo miaka 5 mimi ndio nilikuwa nikiwasilisha finance bill kwa bunge. Kwa huo muda wote nilikuwa napeleka finance bill kwa bunge, kwa sababu katiba na sheria inahitaji kwamba mswada wa finance bill lazima uingie kwa bunge. Kwa hivyo finance bill ambayo iko hapo sasa.